Simba 4 AS Vita 1. Mchezo leo kwanza umeutazama vipi mwanangu?
Yaani tulikuwa tumeshajipanga wazee wa Simba kuhakikisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Na mchezo kama ulivyoona pira biliani kama kawaida. Sisi kama Simba tunasema kwamba level yetu tulipofikia sio level ya kushindana na watu wengine. Level yetu tulipofikia hatutaki kuzungumza, sisi tunatakiwa tuangalie utaifa zaidi, sio kuangalia habari ya kwamba Simba na Yanga, Simba na Yanga, hiyo ni vitu vya kuondoa. Tunachotakiwa kupanga ni kuangalia kwamba Tanzania yetu tunaenda wapi?
Watu wanasema Mugalu amekosa sana magoli, watu wanasema mara Chama anachelewesha kutoa pasi, watu wanasema mara Mkude pia kuna kitu hajakifanya vizuri leo. Kwa wewe leo mchezo umeutazama vipi kwa wachezaji hao?
Kwanza ni hali ya mchezo. Ukiniambia habari ya Mugalu, ametengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba anakaa na mpira muda mrefu. Kwa hiyo ni mazingira ya kutengeneza kwamba kama sisi wengine wajipange ili waweze kwenda. Lakini katika hali ya mchezo usitegemee kila siku utakuja kuperform kama unavyo perform siku zote. Hali ya mchezo siku zote, leo unaweza ukacheza vizuri, kesho ucheze vibaya, lakini hiyo ndio Simba tunaita teamwork. Yaani lazima kila mmoja katika wachezaji wote, hata kama mmoja anaharibu mwingine anarekebisha.
Robo finali hapa, naomba uelezee furaha yako.
Na furaha ya kufa mtu, na niseme hivi, wale wanaopiga kelele si ndio tunaowabeba. Sasa hivi Mungu ametusaidia tunaingia robo finali. Maana yake nini? Kwamba tutakwenda kuingiza timu nne na watu wawabeba. Na sisi nawapa salamu kwamba waachane na biashara zao za pwe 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 pwe.
Unawapa salamu gani?
Waache kujenga viwanja, tutengeneze timu. Tunachohitaji ni kutengeneza mazingira ya mpira, mpira uweze kukaa vizuri, mpira wa Tanzania.
Simba unaitazama wapi?
Simba naitazama kwenye fainali sasa, siwazi pengine. Leo tumeingia watu 10,000 tu hapa, lakini nawaza watu 60,000 tuje tuangalie fainali. Simba hii inaenda fainali blaza. Hatufungi Simba, timu kibao zimeshaondoka, tumebaki Simba sisi. Tunaenda fainali baba.
Kutokana na ratiba na mambo mengine ambayo yametokea kinchi, mlibidi mcheze tena na Yanga. Unawazungumzia vipi Yanga mkirudi kwenye ligi?
Mimi siwezi kuwazungumzia. Yaani wala sio watu ambao mimi naweza, mimi najadili timu za kubwa. Mimi najadili timu ambayo naiwaza kwa sasa ni Wydad Casablanca. Naiwaza Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns ndio timu ninazoziwaza, sio Yanga. Yaani Yanga mimi huwezi kufikiria. Mimi nawaza Yanga blaza.
Mnachukua mwakani ikiwa kwa tiketi yenu ambayo sasa hivi mmefuzu kufikia katika pia hatua nyingine ya robo finali.
Ndio.
Unawashauri nini wakiingia kwenye mashindano haya na nyinyi mkiwa kama mmefanya vizuri na mmeonyesha kitu fulani katika Tanzania Simba ipo?
Kwanza mpira ni mipango, mpira sio kelele. Simba anafanikiwa kwa sababu tayari alishajipanga.
Kiwa Simba hapa na Simba wamefuzu, wamefika katika hatua ya robo finali katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Na hapa tuko na shabiki wa Simba, ana furaha sana. Bwana, mchezo umemalizika, Simba 4 AS Vita 1. Furaha yako leo pia na kwa hatua ambayo inayofuata unaitazama vipi?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na pili vile vile nawashukuru wachezaji, tatu nawashukuru viongozi na wanachama kwa kuonyesha mshikamano. Vile vile pongezi za dhati kabisa napeleka kwa hawa wachezaji, sababu wamekaa pamoja, wamecheza kwa moyo, kwa kujituma, wameacha tofauti zao na Mungu amejalia mambo yameenda vizuri.
Kitu gani kilichokufurahisha zaidi na kile ambacho ulichokuja kuangalia wewe ulipokuwa umetarajia?
Kitu kikubwa kabisa ambacho kimeshusha presha yangu, uelewano mkubwa ulioonyeshwa na wachezaji wa Simba. Hicho ndio kitu kikubwa. Vile vile nampongeza CEO wa Simba kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa ndani ya Simba Sports Club.
Watu walikuwa wanalalamika Mkude anadanganya, mara Mugalu anakosa goli, mara Chama anachelewa kutoa pasi. Mchezo wa leo pia mmeshinda, lakini kwa mchezo unaofuata hili kwa mwalimu na lipi la kumwambia?
Kuchelewa kupata matokeo mimi nasema ni bahati mbaya tu, siku hazifanani. Siku mtu unakuwa kwenye performance nzuri, siku unakuwa umeshuka. Kwa hivyo naamini kabisa hii ni hali ya mchezo, haina shida. Haina shida. Haya ni matokeo ya mchezo.
Mambo vipi madam?
Mambo vipi?
Mbona hatari, mbona hatari?
Oye, oye, oye.
Hii imetokea. Haina noma, haina noma. Bwana, hizo ni shamla shamla za mashabiki.
Bana, mambo vipi mwanangu? Hili bango lako umeandikaje?
Kama kawaida. Nimeandika tutakumbuka Magufuli.
Unamkumbuka?
Magufuli wana
Bwana, goli nne za leo za nini hizi? Goli nne za leo, goli nne za leo.
Si za Simba au za nani tena zile?
Yaani hizi goli nne za leo labda mnamwenzi Magufuli au labda bado mnaendelea kuenzi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Chochote unataka kuniambia?
Subiri kwanza, subiri basi. Subiri kwanza.
Hizi bwana goli nne ni rambirambi kwa mzee wetu Magufuli.
Subiri. Goli nne za kumwenzi Magufuli. Kwa sababu uwanja wa Taifa hapa au uwanja wa Mkapa tushazoea kushinda.
Huu ndio mchango wetu kwa baba yetu Magufuli.
Tushazoea kushinda yani. Ila huu hapa goli nne hizi hapa kwa AS Vita ni mchango au tuseme ni kumwenzi Magufuli.
Haina noma.
Asante.
Poa. Njoo mwanangu. Hiyo ni furaha yake baada ya kumchapa AS Vita na Simba wana furaha. Wamefuzu, wamefika katika hatua ya robo finali katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mambo vipi kaka?
Safi safi, mambo vipi?
Poa, naomba uielezee furaha yako robo finali hiyo.
Yaani sio robo finali mpaka nusu finali. Na Mungu akitujalia mpaka finali.
Wewe sio nusu fainali, hii ngoma fainali.
Ongea mmoja mmoja tu.
Hii ngoma fainali brother.
Mpaka finali, na tunaomba Mungu akitujalia kombe tupeleke kwenye kaburi la marehemu Chato.
Wasemaje bosi?
Nasemaje, hii ngoma sio nusu fainali, hii ngoma ni fainali. Huu uwezo ni mkubwa. Vita akapigwa kwao, kaja hapa akapigwa nne, nani tena mwingine? Mpaka sasa hivi Simba ndio timu pekee imefungwa magoli mawili tu. Ile beki, hakuna beki kama Simba. Hakuna beki yenye uwezo kama Simba.
Ya Onyango, hiyo ya Onyango.
Yes, sio babu tena. Sio babu tena. Jina la babu limekufa. Jina la babu limekufa.
Haina noma. Baba, unazungumzia vipi mchezo wa leo na furaha ambayo uko nayo, unatoka hapo unaelekea nyumbani sasa hivi?
Yaani kwa kweli nina furaha, nina furaha zaidi. Simba hii ni next level, ni Simba nyingine brother. Ukuta wa Pascal hawa, ukuta wa Pascal hawa pamoja na Onyango hujawahi kutokea, ndio ukuta bora Afrika, ukuta bora Afrika huo.
Shangilieni.